Kwa upande wa barabara, nizungumze na wasafirishaji. Kawaida magari yetu yakiharibika tunaegesha tu pembeni, alafu tunasubiri matengenezo yaendelee. Wakati tunaegesha, magari mengine yanamwaga diesel kwenye barabara. Ukimwaga diesel kwenye barabara unasababisha barabara iharibike, iwe na matundu, iwe na mashimo, na ndio mwanzo wa barabara kuharibika. Lakini jengine kwa wananchi, kufukua fukua, kulima lima na kuchimba chimba pembezoni mwa barabara kunasababisha maporomoko au mmomonyoko wa ardhi ambao unakwenda unakula barabara. Inasikitisha, katika barabara nyingine ukisafiri pembeni unaona kabisa barabara imefanya nakshi, imeliwaliwa huko pembeni pembeni. Sasa huu si mtindo mzuri na maisha ya barabara yanakuwa ni mafupi sana. Ndugu zangu, ujenzi wa barabara ni zoezi la gharama sana. Ukijenga kilomita 1 tu ya barabara sawa na kujenga vituo vitatu vya afya vya kata, vituo vitatu pamoja na kuweka vifaa tiba ndani yake, ndio kilomita 1 ya barabara. Kwa hiyo niwaombe sana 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 tutunze barabara yetu.